Sehemu maalum ya kuweza kuwazungumzia wachambuzi wa mpira wa miguu wa taifa letu la Tanzania, na tunaanza kuangalia na uhalisia uliopo katika mpira wa miguu. Na wewe ni shahidi, kwa sasa hivi taifa letu lipo bize na mechi ya kimataifa inayokutanisha kati ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na USM Alger kutoka kule nchini Algeria katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
USM Alger.
Yeah, USM Alger.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni fainali bwana ambayo itachezwa pale Benjamini Mkapa, uwanja wa Lupaso.
Yeah. Tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023 Jumapili.
Ewa, yani hiyo huo mtoko ni kwa Mkapa.
Yeah, kwa Mkapa.
Na pia Yanga wamekuja na slogan yao wanasema why not us?
Why not us?
Yeah.
Kwa nini sio sisi? Au kwa nini si sisi?
Kwa nini isiwe kwetu?
Kwa nini siwe kwetu?
Yani kwa hiyo ina maana kwamba Yanga wanaonekana kabisa ili kombe wanalitaka.
Wanalitaka kweli?
Wanalitaka na pia mi huwa napenda kuangalia kwanza background ya safari yao walipokuwa wameanza, na pia najaribu kuangalia pia wachambuzi wetu, kwa sababu hawa ndio ambao wanatupa sisi taswira ya mpira, lakini pia wanatuelezea mechi ilikuwaje.
Ndio. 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 Bwana Mapunda, hapo ulivyosema kwamba wachambuzi wetu. Niwe mkweli, unajua leo mpaka mimi umeniita hapa mpaka tunazungumza hivi. Kilichonivutia zaidi kwa sababu ni swala zima la uzalendo. Swala zima la uzalendo, na mara nyingi tumekuwa tunapata hizi taarifa kutoka kwa hawa wachambuzi. Wakati Young Africans ipo kwenye hatua ya mtoano, wakati nakutana na Club Africans. Bwana, nakumbuka vitu vingi sana vilizungumzwa, lakini ninukuu maneno ya kuna mchambuzi mmoja anaitwa Wilson Oruma, ya Wilson Oruma, na huyu bwana amewahi kusema kwamba Young Africans hawawezi kuitoa Club African.
Oruma. Ndio, yeah. Club Africain.
Club Africain kwa sababu gani? Kwa sababu ngoja tena, kwa sababu nakumbuka ni
Anasema kwamba Club Africain alisha kumpiga mtu 7.
saba
Pale Tunisi pale.
Tunis pale alimpiga mtu 7.
Alisha kula mtu 7.
Ngoja niangalie kumbukumbu yeye. Anasema ya Yanga tena, alisema Yanga habari yao imeisha hapo.
Yaani imeishia hapo.
Imeisha hapo. Hawezi kumtoa Club African aliyeshinda goli 7 kwake. Na Nabi hawezi mechi za kimataifa.
Wachambuzi jamani, wachambuzi.
Wachambuzi bwana wanaongea vitu vingi sana, lakini sisi aibu, yani aibu pale wewe, yani mimi kama mimi ndio naona aibu.
Mbona aibu naona mie sasa? Kwani kilitokea nini? Hem, tusubiri kwanza. Oruma alichokuwa amekisema, Oruma mchambuzi anayeaminika na mchambuzi ambaye analijua boli kulizungumzia, alisema hawa Yanga safari yao imeishia pale Club Africain ya kutoka Tunisia.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani safari yao Yanga imeishia pale, ndo mwisho pale.
Yaani pale ndo mwisho. Yaani yale mambo ya ndege ndege yale, ndege ya mwisho hiyo.
Yaani pale ndo mwisho. Kwa maana gani ya mwisho? Kwa sababu wale Club Africain ni noma, walimpiga mtu 7.
7 pale pale.
Kwa Yanga angeenda kupigwa 4. Yaani inamaanisha kwamba angeenda kupiga 5. Yaani Yanga aliingia kwenye mdomo wa mamba.
Mdomo wa mamba. Vuta picha, unaambiwa timu ambayo unajua, na hiyo kauli sikufichi. Hiyo kauli ya kurudisha nyuma. Kwa sababu ni kauli ya kutishana sasa.
Yaani hapo
Ngoja. Kwa hiyo unanitisha. Unanitisha. Unajua zile mambo ya kutishana.
Yaani
Kwa hiyo hiki kitu kwangu mimi wakati naona kiukweli napata wasiwasi mpaka mchambuzi anazungumza mambo haya, inawezekana kweli Yanga imekalia, wanasema kutikavu, si ndio hivyo?
Wow.
Lakini mwisho wa siku mambo yakawa umzania ndiye.
Ngoja nikukumbushe, walikuja hapa kwa Mkapa.
Ndio,
Wale Club Africain walikuja kwa Mkapa hapa mwanangu, ilitoka 0-0.
Nakumbuka sufuri bin sufuri.
Yaani hapo bado wachambuzi wakasema, umeona? Wameshindwa kuutumia uwanja wa nyumbani.
Kutumia uwanja wa nyumbani. Mtaweza ugenini?
Kule hatoki mtu.
Nakumbuka ile mechi ya kule. Ile mechi ya kule Yanga si wanawapiga hiki kimoja tu.
Kimoja tu cha Stephane Aziz Ki.
Kimoja na shughuli. Sasa wale ambao safari yao iliishia hapo ikawa kinyume.
Ikaa kinyume.
Sio unaelewa vizuri?
Kinyume. Tutaizungumzia mwishoni hii kinyume inaletaje faida.
Inahitaji faida.
Kwa hiyo wale Yanga wakavuka ile stage wakaenda hatua nyingine. Kwa mujibu wa mchambuzi Wilson Oruma, kwa mujibu wa uchambuzi huu alimaanisha kuwa Yanga amekutana na giant mkubwa ambaye Yanga huyo ana kocha ambaye hana uzoefu mkubwa mno.
Wakaenda ndio. Ndio, ndio. Mkubwa sana.
Wa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga pale alivuka. Tunasahihisha hiyo kwamba Yanga alikutana na timu mbovu.
Ya sasa pale kupitia mchambuzi kuna kitu sana unajifunza.
Tunasahihisha kupitia mchambuzi, tunasahihisha hiyo kwamba.
Umeona sasa? Kwa hiyo kwa mfano katika kama mchambuzi unapozungumza ile sometimes naamini kwamba pale sasa ndio ule muda ambao unafika sasa, kuna muda lazima ukubali mtu kula matamshi yako. Kwa sababu hiyo ni aibu. Sio, unaelewa vizuri?
Ah, kabisa.
Kwa sababu mwisho wa siku haya maneno hayo ameongea bwana Wilson, lakini Yanga akafanikiwa kupita kwenye hatua nzima ya makundi.
Kwa mimi concern yangu ni kwamba tunakubaliana kwamba Dar es Salaam Young Africa kwa mujibu wa mchambuzi wa soka wa Tanzania kwamba lilikutana na timu kubwa na ngumu kule Tunisia, wakamfunga nyumbani kwao.
Sasa kwa kutumia ushahidi huo huo inapaswa bwana Wilson sasa asimame na kusema sasa Young African ni kubwa kuliko Club African.
African safi kabisa.
Na vile vile asimame pia aseme kwamba bwana, kumbe Profesa Nabil anaziweza sana mechi za kimataifa.
Ewa, swadakta, swadakta. Lakini sio hapo tu. Yanga walipofanikiwa kuingia hatua ya makundi, walienda hatua ya makundi.
Ndio. Ndio.
Walikutana kwenye kundi lao kulikuwa na TP Mazembe, kulikuwa na Real Bamako, kulikuwa na US Monastir wa Tunisia tena hao.
Kuna TP Mazembe. Real Bamako. Ndio. Ndio.
Alafu kulikuwa na mtu mwingine ndo Yanga mwenyewe.
Yanga mwenyewe timu zilikuwa 4.
Kwa hiyo walipokutana hapo pia bwana, siamini kama wachambuzi walikaa kimya.
Bwana, nakumbuka mimi nilifuatilia sana michuano. Nakumbuka wachambuzi waliongea mambo mengi, lakini nakumbuka nani bwana, ngoja tena, bahati nzuri mimi niliviandika hivi vitu hapa, ngoja. Nakumbuka wa Jemedari Said.
Jeffrey kuna neno alilisema kwenye makundi.
Kabla kwenye Jemedari, ni Jemedari.
Jemedari.
Ni Jemedari bwana. Jemedari Said alisemaga hivi, TP Mazembe bwana ni giant wa Afrika.
Bwana.
Yanga kutoboa dhidi ya US Monastir na TP Mazembe ni ngumu, tuwaombee.
Bwana.
Naona Watanzania kweli wakaingia zao ndani, wakavaa kanzu, wakaingia makanisani, waliingia makanisani, waliingia msikitini, wakaingia msikitini, wakaombea Young Africans.
Wakaiombea Yanga.
Wakaiombea bwana, baba. Baba tunaomba. Kwa wachambuzi.
Kwa mchambuzi huyu Jemedari Saidi, mchambuzi la soka alisema kwamba TP Mazembe ni giant.
Jai. Umeona bwana, hayo maneno ya Jemedari Said. Lakini unajua kilichotokea kwenye makundi, si uliona mechi zile?
Ilikaa vizuri. Sasa kitu ambacho kilitokea mechi ya kwanza bwana, Young Africa walienda Tunisia, walikutana na US Monastir.
Ndio.
Walipofika kule bwana, Yanga walipigwa goli 2-0.
2-2, 2-0.
Ila walipiga mpira mwingi.
Mpira, yeah, of course, of course.
Ila kwa mujibu wa wachambuzi, sio sisi, wachambuzi walikuwa wanachambua.
Of course. Before hiyo before.
Hiyo before, wachambuzi walikuwa wanachambua before kwamba lile kundi Yanga atoboi, na aliyechambua hivi ni Jemedari Saidi, mchambuzi ambaye ana mashiko, mchambuzi ambaye anaaminika kweli kweli.
Sawa sawa. Na anaaminika. Yule jamaa mtu. We! Jamaa mtu bwana. Sasa kwenye hatua ya robo finali bwana, mimi wakati napita pita mitandaoni huko kujua kwamba wachambuzi wanasemaje, nakutana na Jofu. Jofu na kuna kauli moja ya kauli ambayo aliongea kipindi kile, anasema kwamba sioni Yanga akishinda ugenini dhidi ya Rivers United. Rivers wamefunga Wydad Casablanca pale kwao. Tangu waanze kushiriki mashindano ya CAF hawajapoteza nyumbani. Yanga wakitoka hatua hii hatuwadai. Kwa hiyo maanake Jeff kuanzia leo hawadai.
Hawadai.
Yaani kuanzia hapa hii kauli yake alimaanisha kwamba yeye hana deni na Yanga.
Hana deni nao mama yangu.
Yanga walishamalizana na Jeff.
Hivi najiuliza hawa wachambuzi hivi, hawa wachambuzi wanazikumbuka kauli zao au inakuwaje?
Tutaona. Nitakuja kukuambia baadaye kwa nini nina uhakika Yanga inachukua ushindi. Hiyo quarter final, wewe unakumbuka mechi zilivyofanyika?
Hey, nakumbuka vizuri.
Hivyo Yanga ilipokutana na Rivers
Nani Rivers United kule kule nchini Nigeria, ambapo walienda kuvunja mwiko wa kumfunga Rivers United nyumbani kwake tena goli 2.
Nigeria. Ambaye hayo maneno alisemaga nani? Alituambia, alituaminisha bwana nani?
Bwana Jeffrey alisema bwana Jeff bwana kule yaani watu hawajawahi kupoteza.
Bwana Jeffrey,
Wydad kule alienda alipigwa.
Alipigwa Wydad na sote mdogo, alipigwa pale.
Yaani
Alafu Yanga wakaipiga timu ambayo imeifunga Wydad.
Wydad. Umeelewa vizuri hapo?
Yanga tunazungumzia.
Na assist zilikuwa zimetolewa na fullback huyu, yani the captain Bakari Nondo Mwamnyeto ndo alitoa assist zote mbili.
Mwamnyeto mwenyewe. Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hii kidogo inatufikirisha.
Inakupa maswali mengi sana, lakini pia inatupa picha nzuri. Yanga akatoa robo.
Hiyo ilikuwa robo.
Yanga anatoboa kutoka robo anaingia wapi sasa?
Anaingia nusu finali.
Nusu finali.
Kwa hapo tunaona kabisa kwamba mchambuzi kama mchambuzi alisema kwamba Yanga kumfunga yule itakuwa ngumu.
Yanga ngumu, na kama ikitokea ametoboa hawana deni.
Na nimekumbuka kitu alisema kwamba yani wale jamaa kule nyumbani kwao hawajai kutoa sare, hawajai kufungwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga wajipange. Na wakipita pale hawadai.
Nakumbuka pale pale, nakumbuka nani huyu, nani mchezaji gani ametupia zile goli? Mayele, alikuwa Mayele.
Mayele, Fiston Kalala Mayele.
Fiston Mayele anachukua milioni ngapi za bi mkubwa pale, anachukua milioni za Mheshimiwa Rais milioni 10 kwenye kila goli kila goli moja.
Ilikuwa milioni 10. Kila goli moja.
Kwa hiyo Mayele pale kaondoka na shilingi ngapi jumla?
Milioni 20.
Milioni 20 akatupia goli hizi
Ile yani ile milioni 20 inaenda kwenye klabu ya Yanga.
klabu ya Yanga. Hakika hakika, kwa mguu wa Mayele.
Kwa mguu wa Mayele. Na siku ile Mayele alikuwa anatupia hat-trick, unajua.
Of course, ile mechi ilikuwa tamu sana. Tunaenda kwenye sasa nusu finali.
Nusu finali. Sasa Yanga wamepita huko kote wakaingia nusu finali.
Yanga wamepita huko, utakuja nusu finali. Pap! Wamekuja wanakutana na timu gani?
Wakakutana na hawa wanaitwa Marumo Gallants.
Wa South Africa, Marumo Gallants. Bwana alizungumzwa maneno mengi sana. Bwana, hii timu ni hivi na hivi, lakini moja ya maneno na nukuu sasa hapa tena wachambuzi hapa.
Hebu tuangalie wachambuzi walisemaje.
Mchambuzi huyu anaitwa Master Tindwa huyu. Anasema hivi, Marumo Gallants ukiwafunga 4 kwao
Mama yangu.
wanakufunga 4. Yanga na mechi ngumu, sitashangaa akitolewa. Hawajapoteza mechi yoyote nyumbani. Wameshinda mechi zote kuanzia hatua za mwanzo.
Bwana, huyu hebu turudie na jina lake.
Ukiwafunga 4 wanakurudisha 4. Narudia tena. Huyo anaitwa Master Tindwa.
Anaitwa nani jina lake?
Anasema Marumo Gallants ukiwafunga 4 kwao wanakufunga 4. Yanga ana mechi ngumu, sitashangaa akitolewa. Hawa hawajapoteza mechi yoyote nyumbani, wameshinda mechi zote kuanzia hatua za mwanzo. Master Tindwa.
Bwana.
Hamna kitu kigumu kama kula matapishi.
Kwa huyu mchambuzi hapa aliendelea tena kututanabaisha kuwa Yanga anaenda kukutana na giant moja la kutoka South
Asikwambie mtu. Giant litimu ambalo ukilifunga 4 kwao linakuja linakufunga 4.
linakufunga 4.
Nini kikatokea kaka Mapunda?
Kilichokuja kutokea bwana, wale Gallants walianza kuja kwa Mkapa.
Walikuja hapa kwa Mkapa. Nakumbuka ile mechi vizuri.
Yaani walipokuja hapo kwa Mkapa wakakandwa golizi.
2. Alafu hawakuamini walichokuwa wanakiona.
Uje hadi mzee wa kuchetua naye alichetua siku hiyo Morrison.
Hawakuamini. Bwana Morrison alipiga goli moja zuri sana lile.
Ile inaitwa usikate tamaa katika maisha. Ile style ya.
Ile Morrison anadondoka chini pa kwenye box, anatamani kulia penalti lakini kafikiria sio kweli. Naweza nikanyimwa penalti. Morrison ananyanyuka anakuja anatupia goli lingine.
Hivi ile game ndo tuliangalia wote ile?
Ile hiyo game ya ndio. Hiyo game ndio tuliangalia wote. Tuliangalia wote.
Tuliangalia wote.
Tuliangalia wote hiyo.
Morrison anaanguka anainuka tena.
Tuliangalia wote. Anaanguka ananuka tena anakuja anatupia.
Basi pale mimi nikaa narudi tu kumwangalia mchambuzi yani.
Unaona da mchambuzi unamwangalia mchambuzi afu lazima kichwa afanye hivi. Alafu kuna muda mkono kama unataka kuweka hapa, kama unataka uweke hapa utoe. Nakumbuka ulivyokuwa unaangalia.
I say nilisikitika sana. Kwa kilichokuja kutokea bwana, Yanga hatimaye Yanga akapita.
Akapita. Kwa sababu pia South Africa mechi ilikuja kuchezwa, Yanga wanakuja wanatupia goli ngapi siku hiyo?
Wakatupia tena goli mbili.
Goli 2 nyingine.
Linapigwa goli pamoja la Fiston Kalala Mayele, anapiga goli Kennedy Musonda.
Mayele Musonda.
Yaani Mayele anafunga na kuassist.
Wachambuzi hawaamini wanachokiona, wametoa macho hivi. Si umeelewa vizuri?
Yanga wale.
Nusu finali Yanga imeingia finali.
Kwa sasa hivi sasa tunaizungumzia finali.
Tunaenda finali. Sasa tunaingia finali, mambo mengi yamezungumzwa, imekuwa after. Before tuliambiwa hizi timu ngumu.
Lakini sasa hapa kwenye after kuna mchambuzi mmoja anaitwa Edo Kumwembe.
Ndio.
Huyu Edo Kumwembe ni mkongwe, ni mkongwe sana. Edo Kumwembe akawa amesema, naye pia nitamnukuu, kuna anasema jamani, mimi kiukweli nimepitwa na wakati sana.
Ndio.
Nimepitwa na wakati. Kuna mambo mengi hapa yananipita.
Pita mara wale Galanti hawana uzoefu ndio maana wamefungwa na Yanga, Yanga wamekutana na timu dhaifu na nini.
Ndio.
Kwa vitu vingi ambavyo vinanipita pita. Lakini akajaribu kutoa ushauri kwa wachambuzi wenzake kwamba jamani, naombeni tutoe uchambuzi kabisa kuhusiana na Yanga na US Monastir kaba nani Yanga na nani USM Alger, ili tuweze kujua kwamba hawa Yanga wanakutana na timu ngumu au ni timu nyepesi.
Ndio. Wanakutana na timu ya aina gani? Hilo ni swala la msingi. Hata wewe hapo pia unaweza ukatuandikia maoni yako hapo. Hapo unapoangalia tuandikie maoni yako. Tuambie kabisa kabla ya mechi. Yanga wanaenda kukutana na timu. Je, hii timu ambayo wanakutana nayo ina viwango? Ni timu kubwa, timu ngumu au timu nyepesi?
Mapema.
Mapema.
Sio paka ishinde.
Mambo usubiri matokeo yatoke ndo mnaanza kuchambua. Mnatukosea sana.
Mimi bwana, kiukweli na Ndonde, mimi nachukizwa sana kuna huu uchambuzi wa kutusimulia mechi ambayo tumeona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani unakuta mtu
Umeona akampiga chenga ndo akaingia nayo.
yaani unatusimulia kitu ambacho tumeona. Hapana.
Ndio, ndio.
Uchambuzi, hebu tuchambulie. Tupe statistics.
Ndio, ndio.
Kuna kwa mfano kama kuna huyu Ramazan Mbwaduke, mzee wa data.
Ndio, ndio.
Yaani akiongea kitu anakupa na data kabisa kwamba ile alipiga pasi fulani, hizi pasi fulani na pasi zake hizi zinakuwa na madhara haya na haya, akipitia upande huu anakuwa na madhara haya, akipitia upande huu anakuwa na madhara haya.
Haya na haya na haya. Ndio.
Ili kuweza kumkabili inabidi umkabili kwa namna hii, ucheze kwa mfumo huu.
Ndio.
Huo ndio uchambuzi.
Sasa bwana, tunaenda fainali. Lakini wachambuzi tena bado.
Hadi kwenye finali.
Hadi kwenye fainali. Na no, yani usisikitike, wachambuzi ni lazima wachambue. Ni lazima wachambue, watupe picha kwa sisi ambao tunashindwa kuelewa mipira kitaalamu. Kwa sababu ni wataalamu, lazima watupe utaalamu wao sasa.
Ewa.
Na sisi tunaangalia ule utaalamu ambao wanatupa, je, una mashiko au una mashiko?
Ya, sawa sawa.
Yule yule mchambuzi ambaye alisema kwamba Yanga hatuwadai, Bwana Geoffrey amekuja anasemaje?
Hatuwadai.
Anasema hivi, Yanga wameingia fainali, ndio. Wanapaswa amini si, sorry narudia. Yanga wameingia fainali ndio. Sidhani kama wataweza kutoa ubingwa wa shirikisho mbele ya USM Alger.
Alger.
Yeye hadhani anaona
Adhani. Yaani kwa hiyo ina maana lile deni kalisahau.
kule alishalipwa, alafu kwenye ile deni alishalipwa, alisema kwamba hawadai kama wakipita.
Hawadai.
Lakini naona sasa ameamua tena kutaka tena, anataka tena deni, anataka alipwe tena.
Kuli alipwe tena. Basi mimi nafikiri madeni yake ni mazuri, maana kila kidai Yanga wanamlipa.
Akidai Yanga wanamlipa. Sasa Yanga na Watanzania kwa ujumla, najua ni wakati sasa wa kwenda kulipa haya madeni. Kama hili deni la bwana Geoffrey linaweza likalipwa tu anytime. Lakini pia mbali na kwamba huyu kwamba thamani ya hiyo pesa ambayo GSM wameahidi kwenye hiyo pesa ambayo itaenda kwa wachezaji, kama ikigawanywa, maanake kila mchezaji atapata kiasi cha shilingi zaidi, amini atapata zaidi ya milioni 60 za Kitanzania.
Ya, kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo Yanga ama Dar es Salaam Young Africans wana kila sababu ya kuweza kutoa ubingwa wa shirikisho kabisa kabisa.
Kabisa.
Sasa wewe ambao unatutazama, wewe kama mwananchi, unachotakiwa kufanya ni kwamba kuhakikisha kwamba tunatoa hamasa. Andika ujumbe mzuri, weka mitandaoni, tuwatie moyo wachezaji wetu, tutie moyo taifa letu.
Kabisa.
Hii sasa inaenda, hii ni mechi ya kimataifa na Young Africans kama ikiwa moja ya klabu ambayo ipo Tanzania, sisi kama Watanzania ni lazima tunaisapoti Young Africans.
Kabisa.
Kwa sababu Young Africans inaenda kukutana na timu ya nje ya Tanzania.
Kabisa kabisa.
Tumeelewana vizuri?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndo la msingi sana, na kwa hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 5 jamani, wote tuweze kukutana pale kwa Mkapa. Wewe ambaye hautapata nafasi ya kufika hapo, hakikisha nyumbani tazama, tutumiane ujumbe kwenye magrupu ya WhatsApp huko mitandaoni, tuwape moyo hata wachezaji wanaposoma, wanapoona, basi waweze kuona kweli hiki ni kitu ambacho kinaweza kuwatia faraja. Unaambia nini tena mtu ambaye
Ikumbukwe kuwa fainali zinachezwa mara mbili.
ndio
Itachezwa kwa Mkapa, lakini baada ya hapo tutasafiri kwenda Algeria kwenda kumaliza shughuli.
kumaliza shughuli
Kwa hiyo ina maana Yanga ushindi wowote atakaopata kwa Mkapa utakuwa na mtaji mzuri kwenda ugenini. Yaani hapa sisi kinachotakiwa kuomba Mungu, Yanga wasiruhusu goli. Yaani wale nani USM wasipate goli la ugenini.
kabisa la ugenini.
Lakini pia Yanga waweze kupata ushindi kuanzia goli 2. Ushindi wa kuanzia goli 2, Yanga hapo tutakuwa na matumaini kwa sababu Yanga imetuonyesha kuwa inashinda popote.
Na mechi ya nusu fainali inatupa picha kwamba hata Yanga wanao uwezo wa kuweza kushinda hapa nyumbani, lakini kadhalika pia kwenda kushinda ugenini
Ugenini. Na wamefanya hivyo kwenye mechi zaidi ya wamefunga TP Mazembe.
zaidi ya mechi moja
TP Mazembe kafungwa kwa Mkapa, amefungwa na Kongo.
na Kongo.
Umeona?
Unaelewa vizuri?
Ukiangalia Rivers United kafungwa nyumbani kwao, hapa tukatafuta sare.
Sare. Kwa hiyo
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwa hawa Bamako, kwao tulitoka nao 1-1. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupata goli ugenini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Yanga hii mimi sina mashaka nayo.
Sawa sawa kabisa. Hata mimi pia sina mashaka naye.
Ya, kwa hiyo tukutane pale kwa Mkapa. Mimi nitakuwa pale kwenye VIPA pale. Nitakuwa nimekaa pale na kula zangu kachori huku naangalia burudani vizuri kabisa. Kukosekana kwa Aucho, najua pale kuna Mudatili haya basi, kuna Bakari Salum Shua Boy huyu nani Mido Kisheti pale, pia kuna Zawadi Mauya gifted player.
Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ninaamini kabisa Yanga ina kila sababu ya kuweza kushinda hii mechi.
Na nafikiri sisi tunapoenda kumaliza, naomba niwaambie kwamba hii ni mechi ya kimataifa. Yanga inawakilisha Tanzania. Kama wewe ni Mtanzania bila kujali timu yako ya ndani, inabidi usapoti Young Africans. Lakini pia Young Africans wana msemo wao, nafikiri naweza kumaliza nao tunapoelekea hii mechi. Msemo wao, kauli mbiu yao wa slogan wanasemaje?
Wana slogan yao ambao wameisimamisha katika hii finali, wanasema why not us?
Why not us? Kwa nini unitafsiri kwamba inasema kwa nini isiwe kwetu?
Kwa hiyo hii kwa nini siwe kwetu? Na kwa nini siwe sisi?
Kwa nini isiwe sisi? Jamani, kwa nini isiwe sisi ambao tunachukua hili kombe?
Kuna sababu gani sisi kuto kulichukua hili kombe? Yeah.
Kwa nini isiwe wewe ambaye unatuma hata ujumbe tu mzuri kwa mtandaoni kuweza kuwatakia heri timu ya Dar es Salaam Young Africans?
Yeah.
Ebone, basi hatuna mengi zaidi ya kuwatakia heri Young Africans wanapoenda kwenye mechi yao ya fainali ama kwenye fainali hizi za mechi za shirikisho, na nikukaribishe tena mpaka wakati mwingine. Ulikuwa na mimi naitwa Nandonde pamoja na kaka Mapunda hapa kwenye kipindi hiki bora kabisa ukipendacho cha Chambuzi za Wachambuzi.
Wa soka.
Karibu mpaka wakati mwingine. Chao, bye bye.